Nimeenda mpaka pale Mbagala.
Mtu anafika mtongani da simu yangu.
Nimetoka Mbagala huku nimeshikilia kifuko fuko.
Nataka kushuka mtongani akimbia mpaka Kariakoo utampata nani?
Huku nimeshikilia ile simu ya Mzee Pugila.
Kwanza usafiri utampata
Nimeshikilia simu kama hivi. Katokea mtu nyuma huku kanifanya pa, yaani kama vile kibega kanipiga bega.
simu yangu kama nauli.
Simu yangu imedondoka kule. Mimi nataka ndio nikaiokote, katotokea mwingine kwenye mtu mwingine tena.
Mtu akavuka shida sio simu, shida mafaili.
Kaja kaiokota ile simu kapanda bodaboda kaondoka. Yaani natafuta kule sijamuona.
Shida mafaili wewe mweu nini? Shida si simu, shida sio simu, shida mafaili.
Mpaka nitokeleza mwizi, jamani mwizi. Mkaka mmoja ananisaidia pale naye na bodaboda kumkimbiza na ambaye haonekani.
Kavurugwa. Sasa uso shida simu.
Kaondoka. Sio nililia, nilivurugwa.
Simu ilikuwa baba yako.
Simu ya Mzee Pugila kama unavyojua ile simu sio. Sijui nilikuwa nataka nimueleze nini, yaani nilivurugwa. Nililia. Yaani mzee mimi ndo sijajua toka duniani sasa nikasema mimi sasa hata nikipata Infinix siendi nao tena Mbagala.
Haoni hata haoni hata aibu.
Yaani hata niokote kila saa Infinix Tecno, hata kama sasa hivi nipate Tecno. Yaani siendi na simu tena Mbagala. Yaani naiacha hapo naenda na kisoswadu.
Kulia kwa dise mama.
Mzee Pugila kanikasirikia. Mzee Pugila kanikasirikia, alikuwa na hasira siku zile.